Na msanii wa muziki wa Injili ambaye anafanya shughuli zake hapa, lakini makazi yake mengi yako Marekani. Karibu sana Tanzania.
Asante sana.
Ukijitambulisha na uwepo wako hapa ni nini hasa?
Kwanza kabla ya yote, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Peter Lubango. Ni Mtanzania, Mnyamwezi ndugu yenu kabisa, ila kwa sasa hivi naishi Marekani. But kabla ya yote naamini kuna siku nitarudi, muda si mrefu narudi nyumbani. Kikubwa tumekutana siku ya leo ni kwa ajili ya EP, Badilisha EP ambayo inafanyika leo tarehe 8 mwezi wa 5 2022. Itafanyika Mlimani City Mall pale, itakuwa ni saa 1, inaanza saa 1 mpaka saa 6 usiku. Nafikiri ndio kitu kikubwa kimetukutanisha siku ya leo. Yeah.
Okay, labda kwenye EP yako ni ngoma ngapi ambazo zinapatikana na majina yake na labda wasanii gani na gani ambao umeshirikiana nao?
Kwenye EP ya Badilisha kuna nyimbo kama 6 hivi. Yaani 6 ambazo tumekutanisha pia watu tofauti, akiwemo mamangu Rose Muhando, akiwemo Brother Goodluck Gozbert, akiwemo Beatrice Mwaipaja, akiwemo Joshua Lobe, wote wamo ndani ya EP hiyo.
Okay.
Yeah.
Nyimbo ni ngapi sasa?
Jumla ni nyimbo 6. Kwa hiyo collaboration zikiwa 4 na 2 za kwangu mwenyewe.
Na ngoma hizo zote zimefanywa hapa Bongo na kushutiwa video hapa ama kuna nyingine ambazo zimefanyika nje na kushutiwa nje?
Kila kitu kimefanyika hapa. Audio, videos ni hapa. Wamefanya ma producers tofauti na madirector tofauti. Nafikiri kwa siku ya leo ndo tunachokwenda kukishuhudia Mlimani City pale. Tutashuhudia director nani alifanya nyimbo gani na producer gani amefanya nini.
Juzi kati tuliona project sijui ama sijui ni kitu gani ambacho kilipelekea tukamuona umeingia stationery, ametengenezewa picha Jennifer Kanumba, then akaenda kupostiwa kwenye mitaa huko huko Marekani.
Yeah. Yeah.
Labda hebu tuelezee ni nini kile ambacho kilisababisha ukafanya naye vile, kuna project ama ni kitu gani?
Right.
Au ni mahusiano ambayo tuyajui?
Nitashindwa kulizungumzia kiundani, lakini niseme kwamba ni Waingereza wanasema ni love, just love. Kwa maana unaweza ukampenda mtu hata kama sio mtu wako, sio mpenzi wako, ni rafiki wa kawaida, but ukampa ile respect kwamba ni mtu unayemuelewa, unampenda, basi tutamfanyia surprise. Kumbuka ilikuwa ni birthday yake, of course. Ilikuwa ni birthday yake, kwa hiyo nikaona kwamba je, naweza nikamuishi kwa design ipi? Kwa hiyo nilitumia nafasi hiyo kumuishi birthday, lakini nothing else. Yeah.
Gharama labda za kufanya kile ambacho umekifanya mpaka kikakamilika ni kama shilingi ngapi?
Gharama ni kubwa kwa sababu printing ya kawaida, achana kwanza na banner, hii bango, achana na bango, yani karatasi plain ya kumprint mtu ambaye unataka uprint jambo lolote, sio mtu tu, hata kitabu, kitu kama hicho. Gharama yake moja ni $100 ya karatasi ya kawaida. So tunapokuwa tunazungumzia swala la bango ni shughuli nyingine kikweli, inaweza ikafika kwenye dola 300, 400 kwa bango moja. Ila bado masuala ya kubandika, si unajua ile kuweka lazima ufuatilie utaratibu, serikali inasemaje, usaini mikataba tofauti tofauti, na ni maeneo gani unapenda uyaweke mabango yako. Kwa hiyo nafikiri ilikosti kidogo, lakini all the way ni pale ambako unataka kumuishi mtu kitu kizuri, you have to do it.
Labda kuna mrejesho wowote kutoka kwa Jennifer, labda kukushukuru ama kukwambia kitu chochote kwa kile kitu kikubwa ulichomfanyia?
Yes, kwa aina moja nitasema ndio, na ilitokea pia, na kama mmeona hata wenyewe walikuwa na respond, anachukua na nili video hizo anazipost kwenye Insta story. Nimezipost mara nyingi tu, zaidi ya mara 3 au mara 4 kama sikosei. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi tayari ni thanks.
Juu ya uhusiano wake yeye na Mungu. Anapokuwa anakwenda kufanya ibada kumwabudu Mungu, hataenda tena kwa mazoea. Yule ambaye atapata nakala ya kitabu atatambua kwamba ibada ni nini. Na ibada inahusisha vitu gani? Ibada, kitabu kimeelezea vizuri kwamba ibada inayozungumzwa katika kitabu hichi ni ibada ya pande mbili, kati ya Mungu na mwanadamu. Sio ibada ya Mungu na mtume, sio ibada ya Mungu na mchungaji, sio ibada ya mtu fulani na mtu fulani. Ni ibada ya pande mbili, mwabudu na anayeabudu.
Manager, usiwape mambo yote, waje jioni, waje jioni.
Amen, amen, amen.
Inabidi wafike.
Ya, labda kwa utambulisho, mimi kama meneja wake, Mimi kwa majina halisi ninaitwa Furaha Steven Mwanjoba, lakini watu wa mtandaoni na watu wanaofahamu huduma yangu wananifahamu kwa jina hili Mwanjoba SF Mwakyombe. Nimekuwa nikishare na watu jumbe nyingi nzuri, na watu wengi wamenipigia simu, wengine walitamani wafike kwa sababu wengi wananiuliza unapatikana wapi. Kwa hiyo nafikiri kupitia nakala pia kitabu watakachokipata watafahamiana zaidi, na naomba tu Mungu asaidie hii event iweze kufanyika vizuri, ili ndugu pia nimezungumza hapo mwanzo kwamba ameguzia swala la utalii. Alichokifanya pia ni jambo jema sana, hasa tukiwa katika kipindi hiki ambacho mama yetu Rais